Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Maisha na dini ni nyanja mbili ambazo zimekuwa zikishikamana kwa muda mrefu, zikitoa mwongozo na maana kwa wengi. Katika jamii nyingi duniani, dini imekuwa msingi wa maadili, tamaduni na hata mfumo wa kijamii. Watu hupata faraja, tumaini na amani kupitia imani zao, huku dini ikichangia kuimarisha mshikamano na upendo baina yao. Vilevile, jinsi watu wanavyochagua kuishi, maamuzi, tabia na mtazamo wao kuhusu maisha mara nyingi huathiriwa na imani zao za kidini. Haya hapa makala jinsi maisha na dini yanavyoungana na kutoa mwanga juu ya namna dini inavyoathiri mtazamo wa mtu kuhusu maisha na jamii kwa ujumla. Tunaangazia jinsi dini ilivyoathiri maisha ya kila siku na jinsi inavyoweza kuwa na mchango wa kimaadili na kijamii. Tumewaandalia makala ya kina, visa halisi na kwa uwazi kuhusu jinsi imani ya Kiislamu ilivyogusa maisha ya watu katika jamii ya Kitere na viunga vyake. Tunazungumzia jinsi dini ya Kiislamu ilivyoathiri na kubadilisha maisha ya watu. Ni jambo la kufurahisha kuona namna ambavyo Uislamu umeendelea kukua huku ukileta mafanikio katika elimu, afya na ustawi wa kijamii. Sheikh Hassan Abdul Qadir Omar, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kueneza elimu ya dini, anatuelezea kuhusu historia ya Uislamu na jinsi ulivyokuwa ukikua kwa miaka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kitere kuhusiana na Uislamu, nilipoingia mwaka wa 2010 Uislamu ulikuwa chini, lakini kadri tunaposonga ndio tunaona Mwenyezi Mungu anatupa juhudi na Uislamu unasonga mbele na umekuwa ni wenye kupendeza sana watu wengi, na tukawa na juhudi, watu wengi wanasilimu. Takriban sasa hivi ni miaka 14 tangu Uislamu ulipokuwa katika huu mji wa Kitere, lakini sioni kitu kibaya, ila tunaona Uislamu umekuwa ni wenye kuwapendeza wenyeji.
Mwanaharakati wa haki za wanajamii Hassan Omar anaeleza nafasi ya Uislamu katika kuleta usawa wa kijinsia na maendeleo kwa wanajamii. Anadokeza kuwa dini imempa msingi wa kujitolea na kuwajibika kwa jamii. Katika dini yake, kusaidia wengine ni wajibu muhimu.
Ukiangalia hivi karibuni Waislamu wa hapa jamii ya Kitere wamekuwa wakihusishwa sana kupitia masuala hiyo, na kwa hivyo pia imechangia sana kama Waislamu katika jamii hii, imetuletea umoja kama jamii moja ya Kitere.
Kwa upande wake, Sheikh Hassan Abdul Qadir Omar anasema Uislamu unachangia katika kuleta amani na mshikamano katika jamii, akirejelea kijiji cha Kitere na viunga vyake. Anasema kwa hakika dini kwa mtazamo wa wengi ni mfumo wa imani na ibada unaomuongoza mwanadamu kwa kumrejesha kwa muumba wake. Imani katika dini humfanya mtu kuwa na amani, kujua lengo la kuumbwa kwake na kumsaidia kukabiliana na changamoto za maisha. Dini hufundisha maadili, utu na pia inaimarisha uhusiano baina ya watu.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
Uislamu una msingi wa amani na tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ili tuhakikishe amani imekuwa pamoja, ili wapate kuelewa kuwa Uislamu ni amani na Uislamu sio dini mbaya jinsi walivyokuwa wakielewa ya kuwa Uislamu labda ina imani potevu, lakini wengi wamekuwa ni wenye kupendezwa na Uislamu na wametutia nguvu na tukawa kama ndugu moja na wanaingia katika Uislamu. Na vile vile pia tunashukuru kwa wenzetu ambao kwamba ni wanafunzi wa Rongo University wamekuja Nguvu zaidi, Uislamu ukawa ni wenye kuenea katika mji huu wa Kitere, na tukawa ni wenye kujenga madrasa na vile vile na kufundisha watu waliokuwa Waislamu. Lakini changamoto ambazo kwamba tunazo kidogo ni upande wa masala ya ufadhili wa kujenga madrasa na kuhakikisha watoto wetu wamepata vipi kujua elimu ya dini na wale wasiokuwa Waislamu wataelewa vipi Uislamu.
Mwanaharakati huyo anaongeza kuwa vijana wana nafasi kubwa sana katika ukuaji wa Uislamu. Vijana ndio walengwa wakubwa kwenye madrasa na misikiti ambako wanajifunza sio tu kuhusu dini lakini pia kuhusu maadili na kujitegemea, akiamini kuwa Uislamu unawapa vijana msingi mzuri wa kuwa viongozi wa baadaye. Vijana wanahitaji mwongozo na msingi wa maadili ambao Uislamu unaleta.
Naam, ni nafasi yao kubwa sana. Mwanzo tukiangalia hapo nyumani, vijana walikuwa wamekijihusisha sana na mambo ya anasa, kujihusisha pia upande wa madawa ya kulevya, lakini kutokana na uanzilishi wa Uislamu hapa jamii ya Kitere, kama alivyotuarifu ustadi wetu Hassan Abdul Kadir kwamba sasa hii imeweka historia ya miaka 10 na zaidi, hiyo imechangia vijana sasa hii wamerudi katika kuijua elimu yao ya dini kama ya Kiislamu, kama sasa hii wametambua kwamba hao ni Waislamu na wameacha hayo mambo ya anasa.
Sheikh Hassan Abdul Qadir Omar kwa upande wake naye anasema licha ya manufaa ya Uislamu kukua na kuathiri maisha, kuna changamoto kama mudarisi hupitia kama vile ukosefu wa rasilimali kwa baadhi ya madrasa na misikiti. Pia haja ya kuwajengea uelewa wale ambao hawajapata fursa ya kujifunza zaidi kuhusu Uislamu.
Changamoto ambazo kwamba tunazopambana hapa ni vile ukosefu wa rasilimali baada ya madrasa na kuwalipa walimu na mambo mengineo, ili vijana wapate kupata ile elimu, haswa elimu ya dini ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Lakini vile vile tunashukuru kwa msaada kutoka kwa jamii mbalimbali, ikiwa ni jamii ya Kiislamu na wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu pia, ambao kwamba organization ya kisiasa wanatusapoti mbili tatu, ili kuhakikisha kuwa nuru ya Uislamu umeenea katika mji huu wa Kitere. Na tangu msikiti ama Uislamu ulipokuwa katika mji huu, basi imeleta mabadiliko makubwa sana, mpaka waliokuwa sio Waislamu wanafurahia kwa kuwa msikiti umekuwa ni wenye kuleta taa na kuondesha imani potofu ambayo kwamba iliyokuwa katika mji huu wa Kitere.
Mwanaharakati akidokeza kuwa haki za wanajamii kwamba hatua zaidi zikichukuliwa kama vile vikao vya mara kwa mara kati ya viongozi wa dini na wanajamii vitaongeza ushirikiano kati ya vijana na maendeleo yatakuwa kwa kasi.
Kiupande wangu wa maoni, mimi kama mwanajamii wa Kitere, kama mgeni mwaliko wa hapa, ninaonelea wanajamii wa Kitere washikane vyema na walimu wa misikiti ili wazidi kuendeleza Uislamu ili usipate kufifia.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Maisha na dini yameungana kwa njia ya kipekee, kila moja ikiwa na mchango wake katika kuunda maana ya uwepo wa mwanadamu. Maisha ni zawadi yenye changamoto na furaha, huku dini ikitoa mwongozo wa maadili na matumaini. Katika dunia inayobadilika haraka, dini inaweza kuwa daraja la maelewano na mshikamano wa kijamii. Hata hivyo, maisha yenyewe ni uwanja wa maamuzi huru, ambapo mtu huamua jinsi ya kuishi na kutekeleza imani yake. Kwa hivyo, inatufaa kuchukua fursa ya mafundisho ya dini ili kuboresha maisha yetu na ya wale wanaotuzunguka, huku tukiheshimu tofauti za kiimani na njia mbalimbali za maisha. Ismail, kaunti ya Kilifi.